Hivi unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Unataka kumaanisha nini?
Yaani nimemaanisha kwamba kutoa nafsi ya kiumbe ambacho amekiumba Mwenyezi Mungu sio rahisi hata kidogo. Unajua kuku ni kiumbe mdogo sana, lakini mtu anapotaka kumchinja lazima kwanza amkanyage miguu. Ndio maana halisi kwamba kutoa nafsi ya kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu sio kitu rahisi.
Ah. Kumbe ndio ulikuwa unamaanisha hivyo?
Ya, nilikuwa namaanisha hivyo. Au ulikuwa una maana gani?
Ah, hata mimi nilikuwa namaanisha kama ulivyokuwa unamaanisha wewe. Nakupenda mwanangu. Take care.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo, lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika, ndugu wanakuwa
Kweli ina maana yule kijana hajapata kumbukumbu mpaka leo?
Na ndio kisa hasa cha kukuita. Si kana kwamba nataka kumfukuza, hapana, ila hilo hilo tatizo lake la kupoteza kumbukumbu nahisi mwisho wa siku linaweza likaniingiza matatani.
Mzee Shah, wewe endelea kukaa naye. Litakalotokea lolote, sisi serikali tuko nyuma yako.
Nalielewa hilo, ila ninachohofu mimi ni mazingira ambayo binti yangu Hanifa kamkuta nayo. Yanaonyesha kabisa kwamba kuna maadui wako nyuma yake. Sasa ninavyoendelea kukaa naye nahisi kwamba huenda inaweza ikawa ni moja ya njia ya kuwajulisha kwamba yuko wapi, wakamfuatilia na kikaendelea kuwa kibaya zaidi. Hiyo ndio hofu yangu tu.
Mzee Shah, kuhusiana na swala la maadui, usiogope. Litakalotokea lolote, sisi tutakabiliana nalo.
Basi unasema serikali ndio mkono wa nchi, kwa hiyo kama unasema basi na mimi naendelea kusubiri. Naamini litawezekana kwa kupitia nguvu zenu. Shukrani sana.
Ni vyema ungeachana na hilo swala ambalo unajaribu kulifanya, kwa sababu kitu unachokifuatilia ni kikubwa kuliko uwezo wako. Hebu acha kufuatilia namna gani Kiumbani amepotea, kwa sababu linaweza likakugharimu pia.
Zungu, labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi hujanitisha na wala sijaogopa. Sijui umenielewa? Swala la Kiumbani lazima nilifuatilie. Sijui umenielewa? Na swala la Kiumbani lazima mwafaka upatikane. Aiza mmoja afe, hapo ndo tutaacha huo mjadala. Tutapambana. Zungu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siogopi yeyote, aje Maxi aje nani, siogopi chochote. Wewe si chawa Maxi, hamjanitisha, na hili swala lazima nilipambanie.
Nafurahi kwa confidence yako kwa sababu najiamini. Lakini nikupe tu taarifa njema na taarifa nzuri ni kwamba ukiliona jua la kesho asubuhi, basi na imani utaliona sehemu ambayo wazungu wanaita ni paradiso, paradise.
Wala hujanitisha Zungu. Yaani nimekuambia hivi, tutakula na nyinyi sahani moja, labda mmoja apotee au afe, ndo nitaachana na hili swala la Kiumbani.
Karibu kwenye mchezo wa damu.
Zungu, labda tu nikwambie, nakaribia kwenye hilo game la damu na wala siogopi. Wewe sio Mungu wa kunitishia mimi.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia.
Bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete. Maneno ya uchungu yakatoka kama radi, heshima
Hivi mimi na mikosi gani? Na kwa nini nimekuwa mzigo kwa watu? Mwenyezi Mungu, najua wewe hakuna jambo unalolishindwa. Naomba nirudishe kumbukumbu yangu, nisijue mimi ni nani na nimetokea wapi. Ni kwa nini iwe ni mimi?
Vipi mwenzetu, mbona usiku kama huu peke yako? Kuna tatizo?
Yesu, mimi kiukweli usingizi umekataa kabisa. Ni kila nikilala naona nazidi kugaragara tu kitandani, lakini kwa nini usingekuwa umelala sasa? Maana wazazi wako wakitoka nje na wakuta nje, maana wazazi wako wakikuta nje, nahisi itakuletea matatizo mengi.
Ah, kumbe wewe naye ni kama mimi tu. Mimi usingizi sina kabisa hata kidogo. Kwa hiyo kama vipi tunaweza tukakaa tu wote hapa.
Hapana Nesi, kiukweli hata wazazi wako au baba yako akatoka hapa nje na akatukuta tumekaa wawili, najisikia vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba twende ndani tukalale.
Wasiwasi wako tu, ila hamna shida, twende.
Okay.
Secret revenge. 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 Secret revenge.
Ndo kama hivyo Dogo Mo, hii kazi ni ngumu, lakini sio ngumu kihivyo. Kinachotakiwa uwe makini sana.
Sawa Faza, hilo kwangu halina shida na nitajitahidi sana kuwa makini, ila ningeomba nipewe kabisa pesa yangu kabla ya kuanza kazi, kwa maana hii kazi ni ya kujiriziki sana. Kwa hiyo hata nikifa familia yangu iweze kunufaika.
Okay, ni sawa. Roki.
Yes baba.
Nataka umalizane na kijana mwenzio, ila nakuomba jambo moja. Kwa changamoto yoyote itakayokukuta, basi usisite kunipigia simu.
Hilo ndo shaka, tuko pamoja.
Niwatakieni kazi njema.
Ndio kama hivyo brother. Kwa kikubwa unatakiwa uwe makini sana. Pia unatakiwa uwe karibu na simu yako, maana lolote linaweza likatokea.
Sawa, haina shida, ila nikuahidi tu nitafanya kazi hii kwa uweledi mkubwa sana na hautokaa uamini.
Sawa, twende nikakuwekee pesa yako kwenye akaunti.
Secret revenge. Secret revenge. Secret.
Giza, ila mpaka sasa nipo.
Ba, huyu kijana vipi tena? Yaani muda mwingi amekuwa anakuwa mnyonge, sijui kwa nini. Au kuna maneno fulani unamletea nini?
Baba, karibu kiti.
Ah, mimi si mkaji. Wewe endelea kukaa, ila Kiu, nikuulize swali. Hivi kwa nini uko hivyo? Hebu jaribu kidogo kuchangamka, maana kuwa hivyo si vizuri.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini baba, sema za ukweli, yaani moyoni naona panawaka moto, yaani naona kama vile ni tanuri la makaa ambaye linafukutuka ndani ya moyo wangu. Yaani natamani sana kumbukumbu zangu ziweze kurudi, niweze kujua mimi ni nani, na niweze kurudi nyumbani kwetu. Natamani kabisa nijue familia yangu mimi.
Naelewa kabisa kwamba uko ndani ya matatizo na matatizo yenyewe ni makubwa sana, lakini hebu yasikusababishe ukawa mnyonge kiasi hicho. Wewe chukulia tu kwamba haya ni mapito tu na ni changamoto za kidunia, na changamoto hizo zimeumbiwa binadamu, ni kama mtihani, na uzuri wa mtihani ufaulu. Sawa, eh? Jitahidi yapite na yatapita. Hebu nikuulize tu swali moja, kwa muda wote huu ambao uko hapa, jifikirie, endapo tungekuficha tukakuita wewe ni mwanajamii, kwa maana kwamba wewe ni wa hapa hapa, alafu mwisho wa siku hizo fahamu zako hizo zikaja kurudi, ukatambua kwamba tulikudanganya, wewe sio wa hapa hapa, bali una kwenu, hivi ungejisikiaje?
Kiukweli ningejisikia vibaya, maana mtakuwa mmeniongopea.
Basi hebu naomba usiwe kama hivyo. Sisi tumekuchukulia kama ndugu, tunaishi na wewe, maana unafanya kwa kweli si vizuri. Yaani namaanisha kwamba hiyo hali ya kinyonge, kwa sababu jamii kama jamii, binadamu kama binadamu, wanaweza wakatuchukulia kwamba aidha tunakusimanga, tunakunyanyasa, hatukupi raha, eh? Au ukiachia wanavyosema wao. Hebu nikuulize wewe, kwa muda wote ambao tumeishi hapa, kuna jambo moja au lingine umeshaliona ambalo tumekufanyia baya, aidha kukusimanga, kufanyaje?
Baba, hapo kiukweli nisiwe mwongo na nisiwe mchoyo wa fadhila. Kiukweli mnaniendo vizuri kama mtoto wenu, yaani najiona kama nipo nyumbani kabisa.
Basi kama unalielewa hilo, endelea kuwa huru, usiwaze kitu kingine. Mm? Hanifa yuko wapi?
Hanifa yupo jikoni anapika.
Basi sawa, mimi niko pale namuosha farasi wangu, alafu muda kidogo nitatoka, lakini narudia tena, kaa kwa amani, hapa ni kwenu. Sawa kijana?
Sawa baba, asante sana. Okay.
Secret Revenge. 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 Dunia haina huruma ila Mungu yupo. Nilipotea kwenye kiza ila mpaka sasa nipo.
Ndio hivyo, nimeshamtuma kijana, kila kitu mambo yataenda kwa wakati, wala usihofu. Eh.